Mtazamaji wa Jamvi Online TV, leo tupo maeneo ya Kimara Baruti ambapo eneo hili mnaloliona hapa nyuma yangu upande wangu wa kulia na kushoto ni eneo ambalo limeteuliwa na Mheshimiwa Makonda kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Ubungo. Kama mnakumbuka juzi kati wakati wa upokezi wa ndege, Mheshimiwa Makonda alimwomba Rais Magufuli ikiwa kuna uwezekano basi ampatie pesa ili aweze kufanya ujenzi wa jengo hili. Na Mheshimiwa Rais alilifanya hilo baada ya pale pale kumwagiza waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Suleiman Jafo kumkabidhi Mheshimiwa Makonda shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali. Na kama tunavyoona basi shughuli hii imeanza mara moja. Na kama unavyoona hapa ndio ujenzi umeanza. Hapa ni baadhi ya wananchi wa eneo hili ambao wamejitokeza katika eneo hili kuanza kufanya maandalizi, wameshachimba, wengine wameshafeka. Na kama hivi tunavyoona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda amefika maeneo haya kwa ajili ya kufungua rasmi basi ujenzi wa eneo hili. Mheshimiwa Makonda alipewa ahadi na Mheshimiwa Rais Magufuli kwamba atakabidhiwa shilingi bilioni 1.5 kama alivyoomba kwa ajili ya ujenzi huu.
Kwa niaba si tu ya wananchi wa Ubungo, lakini wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, kwa mapenzi yake makubwa ya kulizia ombi langu dhidi ya huduma ya afya katika wilaya yetu ya Ubungo. Wilaya hii ni mpya, inahitaji viongozi makini, shupavu, wenye kutafuta maendeleo ya wananchi wao. Na lengo la kuanzishwa wilaya ni kusogeza huduma kwa wananchi. Tulipofanya ziara katika wilaya ya Ubungo, tuliona ya kwamba tayari serikali imeshatoa fedha milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya ambacho sasa kinatumika. Milioni 400 ilikuwa ni kwa ajili ya jengo na milioni 100 ni kwa ajili ya vifaa. Lakini pia wilaya ya Ubungo ilikuwa inatumia hospitali ya Palestina kama hospitali ya wilaya. Lakini katika upande wa kulenki kwenye upande wa afya ikaonekana haina vigezo vya kufuzu kuitwa hospitali ya wilaya. Kwa wilaya ya Ubungo ilibaki bila kuwa na hospitali. Hasa kazi ya wasemaji ni viongozi waliochaguliwa, kwa sababu maana ya kumchagua kiongozi anakuwa ndio sauti ya wananchi. Ukimpata diwani ukampata mbunge, manake wao watasimama na kusema kwa niaba ya wananchi. Kwa bahati mbaya sana, kama nilivyosema juzi, ya kwamba Ubungo hatujapata viongozi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Tumepata viongozi kwa ajili ya matumbo yao. Na ndio maana nimefika hata hapa leo nikawa nawatafuta, meya wenu yuko wapi? Hayupo. Mbunge wa Kibamba yuko wapi? Hayupo. Mbunge wa Ubungo yuko wapi? Hayupo. Lakini watakuja kwenu kwa maneno matamu wakihitaji kura zenu ili wakale wao, na nyinyi mkiachwa na afya zenu zikiwa na mgogoro. Serikali hii ya CCM ipo kwa ajili ya maendeleo, na Rais Magufuli hawezi kujua kila kitu. Anahitaji watu waliochaguliwa na wananchi wawasemee wananchi wa eneo husika ili aweze kupeleka maendeleo katika mgawanyo wa maendeleo anayotoa katika taifa zima. Bahati mbaya tena, nyinyi Ubungo hamna watu hao, sio meya wala sio wabunge, mlipoteza, na ndio maana hawaoni hata huruma ya kutaka kutokea hata kwenye eneo la leo ya kwamba nao angalau washiriki. Kusema wameshindwa, hata kushiriki kwenye jambo kama hili na penyewe wameshindwa. Naendelea kuwapa pole kwa sababu najua hata changamoto ya maji aliipigania na kuipambania Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Ndio maana leo Ubungo mna maji. Kama Rais Magufuli angekaa kimya na penyewe swala la maji mpaka leo hii Ubungo mngelikuwa mnabaki kuhangaika na maji. Lakini sasa hivi kuna kaya za watu zina maji, kuna vizimba vinatoa maji, lakini kama vile haitoshi tuna miradi ya matenki 6 yakiwemo ndani ya mkoa wetu yako 4 yenye uwezo wa lita milioni 6 6 kila tenki, na yameshakamilika kujengwa na tumepata pesa kutoka World Bank zaidi ya dola milioni 37, almost karibia bilioni 70, ambazo zitakwenda kutumika kutengeneza mtandao wa maji ili maeneo yaliyobaki yakiwemo Changanyikeni na sehemu zingine yaweze kupata maji na hatimaye historia ya maji Ubungo iwe imebadilika. Haya anayafanya Magufuli kwa mapenzi makubwa. Sasa ni wasihi tu, wakati mwingine Tusiwaonee haya walafi na wanaonenepa kupitia pesa zenu, wakati wao wameshindwa hata kupata sauti tu ili nyinyi muweze kupata huduma bora zaidi. Ninafahamu ya kwamba kuna baadhi ya maeneo katika wilaya ya Ubungo yana changamoto ya barabara, lakini wabunge wenu wala meya wenu hawana chochote cha kuongea, ila utawakuta wamehamia Twitter. Tulikwambia rafiki yangu mmoja, hivi wewe umechaguliwa na Twitter au umechaguliwa na wananchi wa jimbo lako na kata yako? Juzi Mheshimiwa Rais kasema ninatoa hizo fedha bila haya wala hawana nidhamu. Nasema tu siku hizi nimekuwa mpole. Bila haya wala nidhamu hawana, wanajibu hizo fedha tulikuwa nazo kwenye bajeti. Ndugu zangu niwaambieni, mimi ndio msimamizi wa bajeti ya mkoa wa Dar es Salaam. Hakuna kitabu chochote kilichotoka Ubungo cha bajeti mwaka wowote ule kikisema kimetenga bilioni 1.5 kwa ajili ya kujenga hospitali ya wilaya. Na mimi ndio naibeba ile bajeti kuwapelekea wabunge Dodoma. Na wakishalizia kupitia kamati ya TAMISEMI wanaichukua ile ripoti inaingia na kukamilika kuwa Wizara ya TAMISEMI inapeleka kwenye Bunge la Jamhuri, na mle bungeni wamo. Sijawahi kumsikia Mnyika wala sijawahi kumsikia Kubenea akisema waziri wa fedha au waziri wa afya au waziri wa TAMISEMI ninatoa shilingi mpaka nimeona pesa imetengwa kwa ajili ya hospitali ya wilaya ya Ubungo. Sijawahi kuwasikia. Lakini wako kwenye Twitter usiku na mchana wanatukana viongozi, wakitupotosha umma. Sasa niwaombe wana Ubungo, wakati wa kudanganywa umekwisha. Tunahitaji kazi wala sio maneno.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.